Kwa sababu ya kutaka haki sawa, leo hii wanawake wamejikuta wakibeba majukumu magumu sana ya wanaume, na wanaume nao wamejikuta wakiwaachia wanawake majukumu mazito sana ambayo ni ya kwao, wakiwabebesha wake zao. Kwa nini? Kinachotafutwa ni haki sawa. Haki sawa ilikuwa na maana, haki sawa ingekuwa na maana tunapomzungumzia mtoto wa kike. Maana yake tunataka mtoto wa kike asome kama mtoto wa kiume anavyosoma. Tunataka mtoto wa kike arithi kama mtoto wa kiume anavyorithi. Tukizungumza haki sawa kwa muktadha huo na kwa mtazamo huo ni sawa, lakini tunapokuja kwenye eneo la ndoa, mke na mume hamwezi kuwa sawa. Mume anabaki kuwa juu na mke unabaki kuwa chini. Mume anabaki kuwa mtawala, wewe unabaki kuwa chini ya utawala, na mume anabaki kuwa kiongozi, alafu na wewe unabaki kuwa anayeongozwa. Nisikilize, kiongozi na anayeongozwa hawawezi kuwa sawa. Vinginevyo basi hakutakuwa na maana ya kiongozi. Na ndio maana kiongozi wakati wote ni mtu wa tofauti. Kwa nini ni mtu wa tofauti? Anaonyesha wengine njia.